Kwenye video hii nitaenda kukutajia mikoa 20 yenye umaskini mkubwa hapa nchini Tanzania kulingana na viwango vya mkato wa kimataifa. Na kwa mujibu wa data kutoka World Bank kupitia Wikipedia everything.explained.today, walitaja mikoa yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi chini ya dola 2.15 PPPP kwa siku. Dola 2.15 sasa chini ya shilingi 5500. Kwa hiyo hii mikoa walikalculate idadi ya namba wengi kwa mara moja na akaweza kutoka na orodha hii ambayo nitakutajia. Mkoa wa 20 ambao unaongoza kwa umaskini ni mkoa wa Tanga. Mkoa wa 19 ni mkoa wa Arusha. Mkoa wa 18 ni mkoa wa Mtwara. Mkoa wa 17 ni mkoa wa Iringa. Mkoa wa 16 ni mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa 15 ni mkoa wa Songwe. Mkoa wa 14 ni mkoa wa Dodoma. Mkoa wa 13 ni mkoa wa Mara. Mkoa wa 12 ni mkoa wa Manyara. Mkoa wa 11 ni Katavi. Mkoa namba 10 ni Lindi. Mkoa namba 9 ni Shinyanga. Mkoa namba 8 ni Kagera. Mkoa namba 7 ni Singida. Mkoa namba 6 ni Mwanza. Mkoa namba 5 ni Tabora. Mkoa namba 4 Simiyu. Mkoa namba 3 ni Geita. Mkoa namba 2 ni Kigoma na mkoa namba 1 ni Rukwa. Kwa hiyo hiyo ndio mikoa ambayo inaongoza kwa umaskini nchini Tanzania. Na labda nikujuze tu kuwa hii orodha sijaipanga kutokana pengine na ukubwa wa mji au jiji au pengine miundombinu iliyopo ndani yake, hapana. Ila hii orodha imepangwa kutokana na wastani wa kipato cha watu wanaoishi kwenye huo mkoa kwa siku. Niambie hapo chini kwenye komenti ni mkoa gani haustahili kuwepo kwenye hii orodha. Ni mkoa gani tumeuweka hapa upo kwenye orodha ya umaskini, lakini watu wake wanaoishi kwenye huo mkoa walio wengi wana kipato kikubwa, haustahili kabisa kuwekwa kwenye hii orodha.